Geita. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza halmashauri zote nchini kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato nchini TRA kujenga mikakati pamoja na kudhibiti ukwepaji wa kodi ili kwa anayestahili kulipa kodi awe analipa. Tuungane na mwandishi wetu Nazareth Ndekia ambaye ana taarifa kamili.
Wakazi na wafanyabiashara wa wilaya ya Chato mkoani Geita wakishuhudia uzinduzi wa jengo la TRA wilayani Chato. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini Charles Kichere amesema mamlaka hiyo itaendelea kuboresha mazingira rafiki kwa walipa kodi kwa kuwafikishia huduma, na wilaya ya Chato walipa kodi wameongezeka kwa asilimia zaidi ya 194.
Tunaendelea kuongeza huduma na kuimarisha huduma zetu kwa walipa kodi ili kuhakikisha kwamba ulipaji wa kodi unakuwa rafiki na ili kuwezesha kila Mtanzania mwenye uwezo wa kulipa kodi na anachangia kwenye makusanyo ya kodi.
Kabla ya uzinduzi wa jengo hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazungumza na wakazi wa wilaya hiyo.
TRA kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri hapa kwetu, wekeni mikakati ya pamoja ya kudhibiti ukwepaji wa kodi kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa wafanyabiashara ili kila anayestahili kulipa kodi aweze kulipa.
Na hapa akasisitiza TRA kuzingatia sheria za ulipaji kodi ya majengo kwa wananchi.
TRA, endeleeni kujipanga vizuri kukusanya kodi za majengo kwenye halmashauri zote nchini kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu. Majengo yetu mengi yatakuwa yanalipiwa, na katika kutekeleza jukumu hili zingatieni sana sheria. Usisikie wanadaiwa na wadai kodi majengo ya wazee wa miaka zaidi ya 60.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.